Niko na semaji la Yanga on fire Ali Yanga tena kunielezea maandalizi yake, lakini pia akiwa kama mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga. Siku ya leo ni kubwa kwa upande wao kama walivyoweza kuitafsiri, lakini taifa zima leo limesimama kumshuhudia mwananchi mwenyeji wa Jangwani anakifanya nini baadaye hapo dhidi ya USM Alger. Ali, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Ya, mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Leo hata kama umenuna lakini nakuona unafurahi leo.
Siwezi kununa, mimi toka saa 12 niko hapa, nanuna vipi? Yanga ananipa la mimi saa 12 nipo hapa.
Mlikuwa mnafanya nini?
Umeona hii vibe hii? Hii vibe haitaki kuanza saa 7 wala saa 6. Hii vibe lazima tuanze na asubuhi. Ndio maana unakuta tulikuwa tuna kamati za hamasa, tulikuwa tunazunguka mara Mbagala mara wapi, yani kuendeleza kwamba tuwe na vibe. Hii wiki ni ya vibe mpaka tutakapokamilisha dakika 90 za hapa na dakika 90 zingine za kule USA kule. Kwa hiyo hatuwezi kuwa kinyonge. Tunatarajia kupata furaha baadaye.
Furaha iko pale pale.
Pale pale.
Bwana, kweli hii inaenda kutafsiri ni siku kubwa ya wananchi, lakini ni siku kubwa ya taifa. Maana tunaona mkusanyiko wa watu ni mkubwa sana, tena kwa wakati mapema kabisa yale. Hii inaleta tafsiri gani kama mashabiki kabla ya mchezo? Mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Kwanza kabisa hawa ni wananchi wamekuja kusupport timu yao, na ukiangalia timu yetu tupo kwenye nafasi nzuri. Leo tunacheza fainali. Hakuna hapa mtu ambaye amewahi kushuhudia fainali ya timu yake ikiwa inacheza. Kwa hiyo lazima tuje kwa wingi na lazima tuje mapema na lazima tuendelee kuwa na vibe, kwa sababu ndio tunaenda kushuhudia fainali ya kwanza inachezeka Tanzania hii. Fainali ya kwanza.
Ile mwaka 73.
Ulikuwepo? Azam TV walikuwepo? Pasco Kabombe alikuwepo? Baraka Mpenja Sauti ya Radi alikuwepo? Achana na hayo, nyinyi wenyewe mlikuwa wewe ushawahi kuripoti, kwa sababu hatutaki kuongelea kitu ambacho sisi hatukijui. Hata wewe mwenyewe nikikwambia hapo utaje hicho kikosi, nitajie kikosi mlichocheza 73, taja. Uliambiwa. Unaweza kaambiwa hata kama mimi juzi nilikuwa tajiri, utapinga? Leo nimeshafilisika, sina vyangu. Wametupiga watu wamepewa tende na biskuti wa hiyo finali na juisi na doti za vitenge hiyo finali. Hebu watu waache bwana, sisi hatuwezi kuongelea watu ambao wameshafeli tayari. Makombe walishaacha na Ngonda sijaona, walishaacha Moloko. Kwa hiyo hatuwezi kuongelea watu ambao wamefeli. Sisi tunaongelea sasa hivi, tunazungumzia finali. Finali, yani mchezo wa finali. Michezo iko mingi. Unapozungumzia mchezo lazima ucheze useme mchezo wa finali. Wewe kwani una bango gani?
Anasema mtani huna mpinzani. Wenzio ndio kichwa cha mpira wa miguu East Africa. Tumekubali, tunajifunza kwako.
Sasa kama amekubali atakiwa avae na jezi kwanza. Angevaa na jezi. Kwa hiyo
Mpinzani.
Mpinzani kweli sina. Yeye kakubali, lakini kama sina mpinzani, yeye amevaa jezi ya timu gani? Kwa nini asingebadilisha? Angevaa jezi ambayo ndio imeandikwa hayo maneno, ila sio ya Simba. Tuachane na huyo. Kwa hiyo michezo iko mingi, kuna ndugu zetu wanacheza karata, kuna ndugu zetu wanacheza bao, kuna ndugu zetu wanacheza michezo kibao. Huu ukizungumzia huu lazima uzungumzie mchezo wa fainali. Yanga yao wanacheza leo mchezo wa fainali, michezo iko mingi. Sawa. Kwa hiyo lazima tuwe na vibe, lazima tuje mapema hapo Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba Mwarabu akija hapa yeye mwenyewe kwanza anaenda kupagawa. Na kaburi lake lipo humu ndani.
Tayari.
Tulishamfungaga, leo tumemwekea jingine. Alishafungwaga hapa. Kwa hiyo hapa anapajua. Sio kwamba ana ugeni na hapa hapa, anapajua vizuri tu. Kwa hiyo leo ameyatimba kwenye fainali. Tunakutana naye kwenye fainali jamani. Hii ni fainali.
Ila ukishuhudia hatua ya fainali ina maana inamkutanisha mkubwa na mkubwa mwenzie Ali. Hii na mnaingia na sura gani hapo baadaye? USM Alger naye ana haswa ya kumfunga leo ili aweze kujiandikia hatua ya ubingwa.
Ya, ni yeye pia ni mkubwa kwa sababu hili kombe kashawahi kulichukua, kwa hiyo ukubwa nao. Kwa hiyo ameingia na mtu ambaye kwamba hajawahi kulichukua kombe. Yaani Yanga ameingia kwa finali, si hili kombe hatuna. Ndio itakuwa mara yetu ya kwanza sisi tukilitoa kuzunguka nalo Tanzania mzima. Kwa hiyo yeye kama kashachukua kae pembeni, sisi Yanga hii sasa hivi yoyote atakayekuja hata ndotoni sisi tunashinda.
Pengine labda atafikiri yule Yanga aliyokutana naye miaka ile katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa na Yanga wa sasa hajaachana kitu. Hebu mwambie utofauti wa Yanga yule na Yanga wa sasa.
Yanga sasa hivi ya mapambano. Yaani Yanga sasa hivi inashinda sehemu yoyote. Yaani hata tukacheze juu, sisi tutashinda. Hata tukacheze ndotoni, sisi tutashinda. Hata tucheze angani, sisi tutashinda. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ya Yanga kupambana na Yanga kutimiza malengo. Toka mwanzo technical bench la Yanga kulisikia walikuwa na malengo ya kufika mbali, sio malengo ya kushinda kwa Mkapa. Ndio maana kuna sisi tunashinda sehemu yoyote. Ndugu zetu walikuwa na malengo ya kushinda tu kwa Mkapa peke yake, ndio maana wamefeli. Kwa hiyo ukisikiliza uongozi wa Yanga, wao ni Lengo wao ni kupambana kufika mbali, na kweli inshallah Mwenyezi Mungu atupigania, tumefika mbali mpaka leo hii tunaongelea fainali ya kwanza Tanzania inaenda kufanyika leo tarehe 28. Na mimi kama ni kijana ambaye nina umri mdogo nashuhudia leo timu yangu, sijawahi kushuhudia timu yangu labda fainali labda ya FA, labda fainali zingine, hii fainali ya kafu shirikisho, yani tuko duniani.
Ushindi wa aina gani utakulinda kwenda kutamba kule nchini Algeria?
Ushindi wowote ambao mimi nitakaopata hapa leo nitaupokea, kwa sababu mimi ukiachana na ushabiki mimi pia ninapenda na yani ni mtu ambaye anajua mpira. Kwa hiyo matokeo yote nitakayopata hapa bado najua tena kuna dakika 90 zingine kule. Kwa hiyo tutapambana hapa, tushinde, tutoe sare. Tutapambana hapa, tutachukua matokeo tutakayopata, tunaenda nao Algeria kwenda kukamilisha ratiba. Kwa hiyo sisi tunaenda kukamilisha ratiba. Kila kitu tunakamaliza hapa, kwenda kukamilisha ratiba. Kwa hiyo matokeo yote tutakayotokea hapa mimi nayapokea. Yaani hawa tutawapiga tu hata iweje. Hawa watapigwa hata tukacheze angani, tutawapiga na kuambia wameyatimba. Hawa wameyatimba.